The Superdome, of course, Rani ya red carpet amepita hapa Judy Actress, tukasema tuzungumze naye maili matatu, akiwa ni miongoni mwa wageni waalikwa katika tukio hili. Habari ya wewe bibi?
Salama, habari zenu?
Safi, umependeza mashallah.
Asante.
Uzuri ni utaratibu wako.
Ni utaratibu wangu.
Sasa unajua tunatumia gharama nyingi ujue kutokea kwenye matukio ili mtu akupate kabisa kwenye tukio lako. Hamna unatumia shilingi ngapi mpaka unavaa unakuja na inakustress kwa namna gani?
Mi kwenye kuvaa huwa si stressiki kwa sababu natakaga tu kujua tukio linahusu nini. Basi alhamdulillah najiweza kwa yani sipatagi stress sana.
Sawa sawa. Au ndo ukialikwa alikika.
Kwenye kualikwa unatakiwa ualikike, hasa kwa mtoto wa kike ukiwa Gen Z kama sisi unatakiwa ubaluze.
Sawa sawa. Hili jambo la leo na taarifa yote labda ni linahusiana na kitu gani? 10 for Life tumesubiri sana, pengine waalikwa mtuambie labda yanayoendelea.
Yani huwezi amini, nimepewa mwaliko nikasema mimi hata sitaki mniambie kinahusu nini, nataka niingie huko ndani nijue ni kitu gani kina.
Kwa mpaka hujui chochote.
Nimegusiwa gusiwa ila nataka nikaelewe zaidi.
Si ndio? Sawa bana Judy, wewe ni balozi pia wa Room of Jeans, pale familia yako kabisa, na stori kubwa inayoendelea sasa hivi ni kuhusiana na aliyekuwa wifi yako kwa mshikaji wako Dullvan kuwa ni miongoni mwa models wa eneo lile, na ile video yake kidogo imeleta comment nyingi, maneno yamekuwa mengi. Nimeona hata Niffer alicomment akataja jina lako kwamba Judy usingeweza kushoot vile, na umejibu pia. Tuelezee hiyo scenario Judy.
Cha kwanza kabisa mimi ni balozi wa Room of Jeans na ni balozi ambaye nipo, naweza nikasema nipo ngazi ya juu ambako modo yoyote ambaye atatakiwa kushoot Room of Jeans lazima nishirikishwe na tumuone kwamba tunampitisha ama vipi.
Okay. Ndio. Sure.
Kwa hiyo mimi nililetewa yule mara ya kwanza kabisa niliona live yake alizungumzia naomba kazi Room of Jeans na bosi nikamwambia huyu anafaa, anaweza kuwa modo. Mimi nilikuwa nimesafiri.
Okay.
Kwa hiyo siku anashoot sikuwepo. Nilivyorudi nikaonyeshwa ile video. Kwa upande wangu mimi, unajua mimi nishakuwa modo, nimepitia kwenye runway modo, naelewa modo ana uchi.
Sure.
Si unanielewa? Kwa hiyo na kila modo ana namna yake ambavyo yeye anataka kujibrand. Kwa hiyo mimi sijamhukumu kwa chochote na pia sijaona ubaya wowote, labda yeye ndo namna yake ya yeye kushuti. Kwani kuna mamodo kibao nje mnaona wanapitaga kwenye runway na bikini.
Sahihi. Sahihi.
Si unaelewa? Kwa upande wangu mimi, kwa sababu nimepita huko na kuna namna ambavyo kila mtu ana namna ambavyo yeye anajibrand. Mimi nimeona iko sawa. Na Niffer alicomment, yes niliona. Kila mtu ana mapito yake. Hata yeye kuna mapito ambayo amepita na yule ndo namna ambavyo yeye ameamua kujibrand. Kwa hiyo siwezi kumjaji kwa chochote na wala siwezi kumhukumu kwa chochote.
Sawa sawa.
Yes.
Niffer anasema ungekuwa wewe usingeweza kushutishwa kama vile.
Singeweza kuvalishwa namna ile.
Ndio maana nimesema kila mtu ana namna yake. Mfano mimi kuna picha nilipiga ambayo nilikuwa nimevaa jeans juu nikavalia si niitaje kwa lugha ya kawaida. Kwangu mimi na ambao wamefanya modo waliona ni kitu cha kawaida. Kwa mtu mwingine anaweza akashtuka. Kwa Niffer yeye sijajua yeye kaichukuliaje. Kwa upande wangu mimi kushuti vile siwezi.
Okay.
Kwa upande wangu mimi. Lakini pia hata mimi kuna mavazi ambayo navaa, kuna mtu mwingine hawezi kuvaa. Ndio maana nimesema kila mtu ana namna yake ambavyo yeye ameamua kujibrand.
Hapo kwenye umodo umesema, naomba nitumie hawana sehemu za siri, alisema hawana uchi ni sahihi.
Hawana uchi ni sahihi.
Kwa hiyo linapokuja labda swala la wazazi kama vile, kwa sababu comment nyingi sana kwa yule binti naona watu wanamwattack kwamba kwa hiyo amekataa ndoa, wazazi wamemkataa mshikaji kwa sababu ni kwamba anavaa kama kikike hivi, ila wazazi wanaruhusu mambo kama yale kuvaa utupu. Kwa hiyo nataka niseme, kwa hiyo inapokuja swala la modo na parenting, mambo ya wazazi iko vipi pia, labda utuweke sawa.
Sasa kuhusu wazazi wake, unajua kila mtu ana namna ambavyo wazazi wake wamemlea na wazazi wake walivyo. Kwa mwingine angeshuti vile, mzazi wake mpaka sasa angekuwa ashampiga bastola kafa. Yeye labda kwa wazazi wake labda ni wazungu, labda ameona kawaida, lakini sidhani kwa wazazi wa kawaida kawaida, sidhani kama iko sawa. Mimi nahisi mpaka sasa hivi hata labda kuna mzazi wake mmoja aongei naye, sina uhakika. Lakini kwa mzazi, hamna mzazi ambaye anaweza kufurahia mtoto wake kushuti vile.
Sasa.
Lakini baada ya hivyo ulipata pengine nafasi ya kuongea naye ama kumtia moyo, kwa sababu you understand about model. Pengine umeongea naye mawili matatu kumtia moyo kwamba ni kawaida, usikate tamaa, usivunjike moyo. Pengine umejaribu labda.
Huwezi amini yule binti sijawahi kukutana naye.
Yaani sio kwamba simjui, ila sijawahi kukutana naye kwa sasa hivi. Nishawahi kukutana naye kipindi yuko na Dullvani, nishawahi kumuona mara moja. Lakini toka wameshuti sijawahi kuona.
Sawa sawa.
Sijawahi kumuona.
Dullvani labda alikucheki labda kuongea chochote kwamba bana vipi ex wangu huko?
Hapana, wala hajanitafuta.
Okay. Ile video haikukushangaza kuona alikuwa ex wa rafiki yangu Dullvani, mambo ndio kama haya?
Sasa hapo nahisi kampuni ya Room of Jeans nadhani kuna namna ilizungumza. Sijui, lakini sidhani kama zile video zilipostiwa bila Dullvani kujua. Sina uhakika. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimesafiri, video nimezikuta. Kwa upande wangu mimi sikushtuka kwa sababu modo ana uchu. Unajua hata tunapofanyaga vile runway backstage kule mnabadilisha nguo, unajua ile haraka haraka kuna naume, unanielewa, unajua nilikotokea.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi namuelewa yule binti.
Okay.
Sawa sawa. Kwa ufupi, labda kwa kuliweka sawa pia, ukiwa pia kama modo mkuu pale, kitita kimetosheleza kwa yeye kushoot kitu cha aina ile?
Wewe ni
Kwa nafasi yake, kwa budget ambao tumekubaliana naye iko sawa. Yes.
Ameridhishwa na budget ya Room of Jeans.
Kwa sababu kama pale amelipwa milioni 50. Yes, anatakiwa ashuti ndani ya miezi 6.
we.
Yeah. Baada hapo tutamwangalia, nadhani atakuwa official model wa Room of Jeans.
Okay.
Lakini bado ipo kwenye, yeah.
Milioni 50 hizo Tiffah.
Milioni 50 ndugu yangu si mchezo.
Balozi Room of
Kwa na mimi vigezo labda mtu mwingine anaweza kajiuliza, Judy ndo hivyo inatakiwa ushuti kidogo umeachia vitu kama hivyo ndo upate milioni 50. Maana mwingine anaweza kaona milioni 50 hapa akadata kwamba kwa naweza nikaenda nikashuti namna gani vipi nikaonyesha, kesho anaweza kashangaa.
Kaja kijiji pale kesho.
Hamna, sio lazima, sio lazima. Ni namna tu ambavyo labda tukishamsuggest model akija wenyewe tunajua namna gani ambavyo tunafanya kwanza trial. Kwa hiyo tunaangalia huyu anatufaa au hatufai. Wateja wetu wa Room of Jeans wamempokeaje? Kwa sababu wateja wetu wa Room of Jeans mnawajua. Wakiwa hawamtaki model wanasema
Ndio.
Sahihi.
hatumtaki.
Na umesema kwamba wewe ni kiongozi wa juu kidogo. Kwa hiyo ulivyomuona ulisema anafaa. Uliangalia vigezo gani kwa yule binti? Yaani ni vigezo gani uliconsider kwamba yes mpaka ukampa tiki, yani kwamba yes.
Pitisho.
Cha kwanza alionyesha uhitaji kwa sababu alikuwa live, akasema unajua kuhitaji brand ya mtu ukiwa kwenye live yako sio kitu kidogo.
Sahihi.
Hicho pia kilinivutia. Cha pili, ana muonekano mzuri, ana rangi nzuri. Yaani ana figa fulani tu mimi yani nimempenda kwa upande wangu ambayo mimi napenda vitoto, yani visichana viwe vipotable yani sio msichana yani hivyo.
2.
Yani mimi napenda tu mdada ambaye hana mwili mkubwa, yani napenda tu kipotable potable yani.
Sawa sawa. Sasa Judy, kwa kumalizia pia, kwa sababu nataka uende ndani ukaenjoy na vitu kama hivyo. Comment ya Niffer uliipokeaje?
Comment ya Niffer mimi nimeipokea tu kama watu wengine ambavyo wamecomment, kama ambavyo kwenye kila kitu lazima kuwe kuna hasi na chanya. Kwa hiyo yeye ana upande wake na kuna watu wapo upande wao. Kwa hiyo sijaipokea chochote. Nimeona tu ni
Si uli comment ile?
yani wewe.
Au mimi nimeona vibaya?
Mimi sija comment chochote ila nilikuwa nasoma tu comment.
Nilikuwa nasoma na nahisi umeiona.
Nimeiona.
Iko pindi pale.
Ipo imepiniwa, iko pale.
Na imeondoka vipi?
Haujakasirika, labda kuchukia kwa nini litajwe.
Sijakasirika chochote. Yaani sijakasirika chochote. Sasa sijui kwa nini kanitolea mfano mimi.
Kwa sababu modo mkubwa pale, mwanafamilia kabisa.
Ni naweza nikasema mimi ndo modo wa Room of Jeans ninayejulikana kuliko mamodo wote. Kwa hiyo ilikuwa lazima nitolee mfano mimi. Sasa ningemtolea nani?
Si ndio? Kusema kweli pale akija modo yoyote lazima pia uzungumzie wewe. Nimeona hata wakati amekuja Dori mambo yalikuwa yale yale, mambo mengi, wengine mara wanamsema hivi na hivi. Ukiwa pale kwenye kazi kuna love ya aina gani ma models wa Room of Jeans, na kwa nini kila modo wa kike akija inakuwa kama tishio kwa upande wako? Sijajua ni kwa sababu gani.
Hamna, yani pale kuna kwanza mara nyingi mamodo, kila modo huwa anashoot kwa nafasi yake. Hatuingiliani kwa chochote.
Okay.
Afu mimi kwa nafasi yangu sio modo ambaye nitakuwa na shoot kila siku. Hapana, yani mimi kuna mazingira ambayo huwa nayatengeneza na shoot. Lakini kwa mamodo wengine huwa wanashoot tu na videographer, kunakuwa kuna watu wa makeup, kunakuwa kuna watu wa kunyosha nguo. Kwa hiyo anakuwa tu yuko comfortable. Ndio maana unaona mamodo wengi wa Room of Jeans wako tu, yani hamna mtu ambaye yani ashai kutoka hapo akaongea labda vibaya au nini. Kwa sababu hakutani na bosi, hakutani, yani hakutani na mtu yeyote ambaye hahusiani naye. Yeye anaenda pale anafanya kazi basi.
Sasa nimependa unafuatilia movie, nimeona hata movie mpya hii ya ndugu zetu wa mambo ya Polygamist uliposti.
Polygamist
Umependezwa na nini mle ndani?
Mule ndani mimi kiukweli nimempenda Lindani.
Okay.
Ya, nimependa sana karakta yake.
character
Ndio maana nimekwambia kila mtu ana namna Ya yeye ambavyo amejibrand. Mfano kama mimi character kama ya Linda naweza kucheza vizuri kabisa.
Okay.
Lakini umependa nini kwa Linda? Kwa sababu Linda amedate na baba wa rafiki yake.
Mimi nimependa character yake. Unajua character unapewa.
Okay.
Si hizo tabia ni maisha ya uhalisia. Mimi nimependa character yake.
Lakini kwa Jonas umepata nini Judy? Maana umeandika pale ulivyoangalia umegundua nitakiwa mkachome nyama. Umejifunza nini kama mwanamke kwenye ile film pengine The Polygamist? Na leo umedrip kama kisauzi nikikuangalia hivyo.
Sisi wanawake nadhani tuna mioyo sijui ya kusamehe, yani sijui tumeumbwaje, lakini ile tamthilia imetufunza kwamba mimi hata sijui niseme.
Tupe ushauri.
Kwa yule baba.
Kuna kina Joyce wengi sana kwenye ndoa, kuna mabinti wengi sana.
Ndio. Yaani kwa ule familia yetu yule.
Kwa yani sasa hapo nimzungumzie Joyce au Jonas?
Kitu tulichojifunza labda kwenye ile filamu.
Nilichojifunza Mimi nimejifunza utakiwa kuvumilia kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku kama yule mama asingekuwa ndo amesababisha mume wake kupata ukimwi, huenda labda yeye angeupata, kwa sababu yule Jonas alikuwa na mazingira yote ya kumuonyesha mke wake kwamba alikuwa na tabia chafu. Kwa alikuwa tu ni kitendo cha kufanya maamuzi, na hayo maamuzi ndo wanawake wengi huwa yanatushinda. Yaani ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo ni kumuomba tu Mungu kwenye ndoa ambao wameolewa, wao wanafanya maamuzi. Maisha yanaweza ukaanza popote tu. Yaani using'ang'anie, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukapata maradhi, kama vile anampiga unaweza ukafa. Kwa yani kuvumilia nako, sio kuvumilia, vumilia ndoa, vumilia ndoa, unaangalia unavumilia nini?
Sasa.
Yes.
Maoni yote kwa ule faza yule msela familia yetu.
Jonas.
Kwanza mimi nimempenda, anabaruza. Yaani amejua kuwabaruzia, nimependa.
Asante Judy bana. Until next time, ka enjoy ndani bana.
Asanteni.
Asante.